Benki ya Akiba imekuwa ni benki ambayo inawahudumia hasa wajasiriamali wa Tanzania, lakini vile vile imekuwa inatoa huduma kwa taasisi, makampuni na wateja binafsi. Benki ya Akiba kwa sasa ina mtandao mzuri wa matawi kwenye jiji la Dar es Salaam, tukiwa na matawi 13, na pia tuko kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Lakini vile vile ili kuwafikia wateja wetu nchi nzima, tumeanzisha huduma ya wakala. Kwa hiyo Akiba Wakala ni huduma ambayo tunashirikiana na wafanyabiashara kwenye kutoa huduma za kibenki, na huduma hii imetapakaa nchi nzima, hasa katika upande wa Tanzania bara. Tuna mikakati ya kuboresha huduma yetu ya wakala ambayo kwa sasa hivi imejikita kwenye kuweka na kutoa pesa, ili vile vile iweze kutoa huduma za kufungua akaunti ili tuweze kuwafikia wateja wengi zaidi.
Nimeambiwa nitoe neno la shukurani, lakini kwa lugha yetu ya Kiswahili ukisema asante inakuwa umemaliza, maanake tayari umemaliza. Lakini kabla sijasema hiyo asante ya kushukuru, niseme maneno machache kidogo na naomba mnivumilie. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya waalikwa wenzangu na wateja wenzangu wa Akiba Benki kutoa shukurani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo Akiba Benki wametufanyia hivi leo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Waislamu ni ibada kwetu. Lakini kwa kujali mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Akiba Benki mmetuandalia futari leo hii. Mmefanya jambo kubwa sana. Si kututhamini sisi tu, lakini mmethamini hata madhehebu nyingine ya dini. Kwa hili hongereni sana sana sana. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa wema huu ambao mmeufanya leo. Lakini la pili, kwa hii mada ambayo imewasilishwa, sikujiandaa kusema hayo, nilikuja kwa ajili ya kadhaa, lakini nimekutana na kadhaa wa kadhaa. Ndugu Alois, Mr. Alois ametoa mada nzuri ambayo kwa kiasi fulani imenigusa mimi na nafikiri imewagusa wateja wengi wa Akiba Benki. Kwa sisi ambao tulianza na Akiba Benki miaka mingi, tuliwaona jinsi ambavyo wanakuwa. Na kwa bahati nzuri sana katika ukuaji wao tangu mwaka 97 kama sikosei walivyoanzishwa, katika ukuaji wao hawakutuacha nyuma sisi wateja, kwa maana na sisi pia tumekuwa. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri mnaoifanya. Waswahili tuna msemo, kidole kimoja hakivunji au hakiui chawa. Kwetu sisi Akiba mmekuwa kidole cha pili, kwa maana mmetusaidia sana kukua katika biashara zetu mbalimbali. Wengine tulikuwa wajasiriamali wadogo, lakini tumefikia kiwango kikubwa sana. Yote hii ni kwa ajili yenu, kwa sababu mlitushika mkono. Nimefurahishwa sana na nafikiri wateja wote wa Akiba tumefurahishwa sana na jinsi ambavyo mmekuwa mkiboresha huduma zenu mara kwa mara. Na Mr. Alois ameelezea hapa jinsi ambavyo wameboresha hivi sasa. Na imani kabisa maboresho hayo yatatunufaisha na sisi wateja, yatawanufaisha Watanzania wengi. Kwa niaba ya wateja wenzangu nitoe wito kwenu, kwa ile mikoa ambayo mmefungua matawi, tunashukuru kwa sababu mmewafikia walio wengi, lakini bado Watanzania wengi wanahitaji huduma za Akiba Benki. Kwa tuwaombe muendelee kufungua matawi Maeneo mbalimbali ya nchi hii ili kuweza kuwasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo ili na wao waweze kukua kama ambavyo wengine tumekuwa. Baada ya maneno hayo machache, sasa niseme basi tunashukuru sana kwa futari. Asanteni sana sana sana, na kama nilivyosema mwanzo, inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kheri kwa haya ambayo mmeyafanya.
Akiba ni benki ya kibiashara ambayo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1997 imekuwa ikitoa huduma zake kwa wateja wa kada mbalimbali pamoja na kuwakuza kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Imeweza kuwafikia wateja zaidi ya 200,000 mpaka sasa kwa kupitia huduma mbalimbali na kutoa huduma katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Kilimanjaro pamoja na makao makuu ya nchi Dodoma. Hivi karibuni Benki ya Akiba ilipata mbia wa kimkakati, yani strategic investor kutoka Malawi ambaye ni National Bank of Malawi, na kwa kupata mbia huyo imeweza kukuza na kuimarisha mtaji na kuipelekea Akiba kuwa mojawapo ya mihimili imara katika tasnia ya kibenki nchini Tanzania. Vile vile uwekezaji huu umesaidia kuleta maboresho mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuiwezesha benki kuanzisha huduma mbalimbali ambazo hapo kabla haikuweza kuzitoa. Ipo mipango mikakati mbalimbali na maendeleo ambayo benki imefanya, ambapo imeandaa mkakati ambao unalenga kukuza wigo wa kutoa huduma kwa wateja kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi kwa ujumla wake na kwa njia ya kidigitali. Sababu kuu ya kuwafikia Watanzania wengi ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuwepo huduma shirikishi za kifedha, yani financial inclusion. Baadhi ya mipango na mikakati hiyo ni pamoja na kutoa huduma za kidigitali zinazolenga kutoa unafuu, wepesi na uharaka wa upatikanaji wa huduma hizo, na pamoja na kuwafikia wateja wengi kwa kukuza wigo. Na benki imefanya tathmini ya kina na kufuatana na mwelekeo wa soko, Benki ya Akiba imeona ni benki inayokubalika sana katika jamii ya Tanzania. Akiba imefanya mabadiliko ya kimkakati katika dira yake, na mabadiliko hayo sasa yanaifanya benki iweze kuwafikia wateja wa aina zote, yaani wateja wadogo, wakati na wakubwa, yakiwepo makampuni makubwa na biashara zingine. Mabadiliko haya yataifanya benki iweze kukidhi kiu ya kada zote za wateja walioko sokoni na kutimiza azma yake ya kukuza wigo wa wateja pamoja na kutoa huduma shirikishi za kifedha. Maboresho mengine ni pamoja na benki kutoa huduma za kurejesha huduma za kupokea fedha kutoka nje ya nchi, yani correspondent banking, huduma za mikopo zilizoboreshwa kwa kiwango kikubwa ikiwepo kushusha riba pamoja na vigezo vingine kurahisishwa. Pia kurejesha huduma za wakala na kupelekea kusogeza huduma hizo karibu zaidi na wateja wake. Maboresho mengine ni pamoja na kuanzisha huduma za wateja binafsi, yani personal banking, ambazo zimeboreshwa na sasa wafanyakazi wote wa serikali pamoja na makampuni binafsi wanaweza kupata mikopo kwa riba nafuu na kwa haraka zaidi. Pia huduma za wateja wakubwa, yani corporate banking, kwa taasisi pamoja na makampuni makubwa zimeanzishwa na kuboreshwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko. Pia huduma za kidigitali zinaendelea kuboreshwa na kuimarishwa kwa lengo la kuleta unafuu na urahisi kwa wateja kuweza kupata huduma za kibenki. Pia benki inao mpango wa kutoa kadi za Visa ambazo tunaamini zitapunguza Urasimu wa kupata huduma na pia kuongeza wigo wa upatikanaji huduma kidijitali. Maboresho mengine ni pamoja na uanzishwaji wa huduma za bima, yani bancassurance, ambapo wateja wetu wataweza kupata bima za rasilimali mbalimbali, yani general insurance, bima za maisha, yani life insurance, pamoja na bima za biashara ndogo ndogo, yani micro insurance. Aidha, benki imeanzisha mikopo ya bima, yani insurance premium financing, kwa kifupi IPF, inayowezesha wateja kupata huduma ya bima kwa urahisi zaidi na ndani ya muda mfupi. Nipende tu kuhitimisha kwa kusema kuwa kufikia mwisho wa mwaka huu, Benki ya Akiba inaamini itakuwa imebadilisha kabisa sura ya kibiashara na utoaji wa huduma kwa wateja wetu na itaweza kuwafanya wateja wapate huduma zao kwa urahisi zaidi kupitia mifumo yetu ya kidigitali. Asanteni sana.